Karibu sana mfuatiliaji wa channel ya Richstar. Kama kawaida, na siku ya leo nina tutorial ambayo ningependa nizungumzie kuhusiana na FL Studio 12. Tumeona tumekuwa tukitumia FL Studio nyingi nyingi tu. Kuna wanaotumia FL Studio 8, 9, 10, 11 na wengine FL 12, lakini tumeona FL karibia zote zinafanana isipokuwa FL 12 kidogo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, ambayo hata mimi mwenyewe mwanzoni nilivyokuwa naiona FL Studio 12 ilinichukua muda sana kuanza kuitumia, mpaka sasa hivi nimekuwa siitumii sana, na ndio maana hata katika tutorial zangu nimekuwa nikitumia FL 10 au 11. Kwa hiyo katika video hii nitajaribu kuzungumzia vitu vili vitatu ambavyo kwa yule ambaye ni mtumiaji wa FL Studio nyingine lakini anaona anakuwa na changamoto kwenye FL nyingine, basi nitaelezea vitu ambavyo anatakiwa avijue kwa haraka haraka. Kwa hiyo baada ya kutoa utangulizi huo, ni kwamba kitu ambacho nimeona kimekuwa kikiwachanganya watu wengi, kwanza kabisa ni kufanya installation ya plugin katika FL Studio 12 pamoja na kuweka sample. Sasa tutaanza kwanza na sample. Unaekaje sample zako? Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakachokifanya, nitaenda kwenye sample zangu ambazo nimeziweka katika kompyuta yangu, ambako nadhani ni kwenye programs kama sikosei, no, zipo kwenye studio folder. Kwa mfano folder langu hili Richstar, nitaenda nitacopy, then nitaenda kwenye user, nita right click, nitasema open Windows shell menu. Baada hapo nita paste. Kwa hiyo nita paste, utaona na zinaingia. Kwa hiyo hii ndio njia sahihi ya kuweka sample au kuinstall sample katika FL Studio iwe yoyote ile, iwe 2011, 2010, vyovyote. Kwa hiyo hiyo ndo mfano. Kwa labda nataka na sound pack 2, nitaenda copy, nitaenda user, Windows shell menu, nita paste kama hivyo unavyoweza kuona inaingia hapo sample. Okay, unaweza ukaona hapo sasa sample zetu zimeingia kwamba kuna Richstar folder na kuna sound pack 2 ambako kuna kiki, kuna snare kama hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuinstall sample katika FL Studio. Sample zako namaanisha snare, kiki na vitu vingine. Pia naomba mniwie radhi kidogo, sauti imekuwa nzito kwa sababu kama unavyoona saa yangu pale chini hapa inaonyesha ni saa 7 kasorobo. Nilikuwa nimelala, nimeshtuka nikaona nifanye kitu ili ni kidogo nichangamke. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuinstall sample. Sasa tuje kwenye swala la je, tuna install vipi plugins? Kwa hiyo tunaenda kwenye folder letu, let's say nataka ni install plugins. Kwa hiyo nitafungua hii, nitaenda kwenye plugin yangu, nita install kama navyo install plugin nyingine, nita finish. So baada ya kuinstall plugin yangu sasa hiyo ya Lena, nitakachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye plugins, then nitaenda hivi, nitaenda installed. Umeona kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa nitaenda kwenye maybe effect VST, nenda kwenye new, unaweza ukaziona hizo, lakini sisi tunataka kwenye VST. Kwa unaweza ukaona hivi. Sasa kitu kingine ambacho cha kunoti ni kwamba lazima kwanza uclose FL Studio yako then uifungue. Okay, kwa baada ya kuifungua hapo, ukienda kwenye plugins unaweza ukaona hapa plugin tofauti tofauti. Kwa mfano hii open, unaona hii inasema kuna not found kwa sababu nilishafanya nili install. Kwa hiyo let's say tuanze na Plugin ya Nexus ambayo nilisha install. Sasa jinsi ya kuiweka hapa, unachotakiwa kufanya ni kuiclick, afu unasema open in new channel. Kwa Nexus isha load kama hivyo, na ukitaka uisiweke kwa huku unaweza ukasema end, ukasema add to plugin database as favorites. Kwa ukienda hapo weka yes. Kwa ina maana baada ya kuinsert kwa huku unaweza ukaenda hapa ukasema replace, ukaiona Nexus hii hapa na ikakaa. Kwa ni simple, unaenda mfano labda ni orchestra, unasema add to plugin database. Unaweza ukatia tiki hapa don't ask in the future, ukaweka yes. Umeona kitu kama hicho. Sasa ukienda hapa replace, utaiona orchestra imekaa kama hivyo, italodi imekuja kama hivyo. Sasa kitu kingine kwenye FL Studio ni kwamba tumeshazoea sometimes inakuwa iko hivi, sometimes inakuwa iko hivi. Sasa pengine unataka upige kiki zako mbili tatu au clap, umeona hivi labda kama hivyo, una play hapa, umeona kama hivyo. Pengine unataka uendelee kupiga, kwa unajikuta kuongeza hakuna knob ya kuongeza hapa juu kama FL 10 au 11. Kwa hiyo tunafanya hivi, tunaongeza hivi. Kwa hiyo ukipiga hivi inaishia hapa, haiendi huku. Ili iende huku unafanyaje? Ukiweka tu hapa hivi ita detect kwamba umeongeza new channel. Umeona? Umeona kama hivyo. Kwa hiyo ndo njia moja hapo nzuri ya kuongeza hivyo. Kwa hiyo unaweza ukashika hapa ukavuta ikawa hivyo kama hivyo. Lakini pia the way, kitu ambacho mengine kitakuchanganya ni jinsi ya kuswitch kutoka kwenye pattern kwenda kwenye playlist. Hii tuna change hapa, umeona. Kwa hiyo itabidi uende kwenye playlist uweke kama hivi. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, umeona kitu kama hicho, unakuja una click huku hivi. Kwa hiyo umeona, unaona jinsi unavyo change hivyo. Kwa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvijue katika FL Studio 12. Kitu kingine ambacho labda nahisi kitakuchanganya ni labda ni pattern. Una uwezo wa kufanya hivi, umeona pattern namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kinaweza kikakuchanganya kwa sababu kidogo inakuwa na muonekano tofauti kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini channel ya kuswing kama kawaida iko hii hapa, hii unaweza ukasogeza hivi kwa beat yako itakuwa ina swing. Na ninaposema kuswing namaanisha kama hivi. Umeona kama hivyo, umeona kama hivi, kama hivyo. Hivyo ndo jinsi ya inavyo swing. Kwa hiyo vitu vingine vyote vipo sawa. Mixer unaweza ukaona tena iko vizuri sana na muonekano mzuri. Mixer ya FL 12 iko vizuri zaidi, nimependa. Vitu vingine labda kwenye piano roll, piano roll kama kawaida tunaenda tu hapa open piano roll, unaweza ukaiona jinsi inavyoonekana, unaweza ukabadilisha rangi, umeona. Kwa ukipanga hiyo inaonekana hivi, au unaweza ukabadilisha ikawa kijani ukaweka hivi. Basi ndio vitu ambavyo vimebadilishwa. Unaweza ukaweka button zikawa ndogo au kubwa zaidi, ni wewe mwenyewe unavyopenda. Umeona. Kwa mfano fungua orchestra kama hii, ukaenda na maana hii utaenda open piano roll, ukapanga key zako kama hivi. Kwa hiyo vitu vingine vinafanana vile vile, isipokuwa tu mambo mawili matatu yameboreshwa hasa kwenye muonekano katika FL 12. Kitu kingine ambacho labda nitapenda kuzungumzia ni jinsi tu kama hivi unaweza ukaona switch to play ionekane katika nani, step sequence ionekane katika mfumo wa piano roll itaonekana vipi. Ni kitu ambacho kimekuwa added, yani kimeongezwa katika FL 12 ambacho kule tulikuwa hatukioni. Lakini pia unaweza uka-add hapa, ukabonyeza kwenye add hapa, uka-add kitu chochote ambacho unataka kiwepo. So hivyo ni vitu tu baadhi, maybe tukipata wakati mwingine tena tutazungumzia vitu vingine zaidi.